Sasa sikia nikwambie, shetani akiona anaukamata mahali ndipo unapiga kelele, anaongeza. Hey, Mungu, kwa kweli hapa nimekamatwa hapa kwa baba, sasa umetoka ugonjwa huu umekuja huu mwingine, mimi nimekukosea nini? Shetani anasema safi, mmeminya mgongo minya uti wa mgongo. Jamani hapa. Shetani anasema safi kabisa, minya tena kwingine. Lakini akikuta anakuminya mgongo alafu unacheka. Mungu ninakushukuru kwa sababu bado unanilinda. Sasa, huyu jamaa wa design gani huyu? Huyu mama yukoje? Niliwahi kutembelea pasta pale Kampala, anaumwa. Jipu ni kubwa, na ilikuwa tunafanya uamsho na yeye akashindwa. Jipu kubwa. Watu wanafika pale wanamhurumia mchungaji, pole mchungaji. Yeye anacheka. Ni Mzambia. Nikamsogelea nikamwambia, rafiki, mbona unaonekana una raha? Anaambia, ha, mimi nawashangaa mnakuja hapa kunililia lilia. Watu wanaolia lia hapa mimi sitaki. Nikamwambia, ndugu yangu, hili jipu ni kubwa, limetoka hapa. Unajua watu wa majipu ambao yametokea hapa ndio unaelewa. Ukifanya mguu namna hii ni maumivu. Kwa hiyo ametulia pale pale alipo. Lakini anashangilia. Anaambia, namtukuza Bwana sana kwa sababu nimepata jipu hapa. Kama wewe unamtukuza Bwana, sema ninamshangilia Mungu kwa kupata jipu hapa. Nikamwambia kwa nini? Anasema, je, lingetokea kwenye ini? Amini nikabakia tu, kweli nimekuelewa. Sasa sikia. Wakati Paulo na Sila wanaomba na kuimba, wafungwa wengine wanasikiliza. Hujanielewa. Wakati wengine wanachangia mahubiri ya Dodoma 2019, wengine wanaangalia tu. Tena nikwambie, ikitokea unachangia sana, unasikia jamaa na hela za kuharibu huyu. Au unaweza ukasikia anajidai. Yaani kila mchango yumo. Kuna vimbelembele. Kule Kitunda wakati nachunga, kuna ndume ilinifurahisha yenyewe, iliniambia nimesemwa sana nachangia, anasema nitachangia mpaka wanyamaze. Sikiliza. Ukitaka ushinde, acha kulalamika. Haleluya. Wakati Paulo na Sila wanaimba, wanaimba, wanasifu, wanaimba, wanasifu, malaika kule mbinguni, popote pale penye sifa, malaika wanakuja. Haleluya. Popote palipo na sifa, malaika wanafanya nini? Popote palipo na malalamishi, mashetani yanafanya nini? Yanapenda watu wanaolalamika, yanapenda mno. Yakisikia watu wanalia humo ndani, yanapenda kutembelea hizo nyumba, yanafika hapo. Lakini popote penye sifa, malaika wanatua. Nenda kaangalie vizuri, popote Mungu aliposifiwa, utukufu wa Mungu ulishuka. Haleluya. Wakati wanasifu, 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 malaika wakakaa kikao, nani wanaosifu? Wanasema ni Paulo na Sila. Wako wapi? Wako gerezani. Malaika wa kwanza akatua ti, akapiga mbawa zake, na yeye anasifu na wenyewe, anasifu nao. Malaika mwingine anasema, mbona nilikuwa napita tu hapa naelekea hapo Rumi, mbona nasikia kuna watu wanasifu kwenye gereza hapa? Ni akina nani? Kucheka na kukuta malaika mwenzake. Na yeye anamwambia nilikuwa nina safari, nikasikia watu wanasifu, nikaamua nisifu. Nasema jiunge na sisi. Na eti. Haleluya. Jeshi linaongezeka, haliongezeki. Malaika mwingine anakatiza, huenda alikuwa anaenda kuokoa watu fulani huko, akasikia tena sifa, na mimi nashuka, akakuta wenzake. Sasa unisikilize hapa sasa. Kwa mujibu wa Biblia, malaika wana vyeo tofauti na nguvu tofauti. Kuna malaika mkuu, kuna malaika wa kawaida. Msidanganyike. Kuna malaika ambao hawajui vitu, hata unawazidi kujua. Mbona unaniangalia vibaya? Nikupe ushahidi? Nikupe ushahidi? Haya. Nendeni kaangalie story ya wana wa Israeli wakati malaika mharabu, anaitwa mharabu, yeye kazi yake ni kuharibu, anapokuja kuharibu. Yule malaika alikuwa haelewi vitu. Hajui kutofautisha kati ya Muisraeli na Misri.
Ikabidi Mungu awaambie, bwana, huyu jamaa anamjua, anachanganyaga mafaili. Ili muwe salama, hakikisha kila nyumba imeweka nini? Damu. Kasomeni vizuri Biblia. Biblia inasema kuna Wamisri waliowaona Waisraeli wakifanya vile, nao wakapaka nini? Malaika aliwapita. Mmenielewa sasa? Mnajua hata malaika ambao wanakuja kwenye mapigo 7 siku za mwisho wanachanganya mafaili pia na wenyewe. Hawajui. Usijidai kwamba eti wana akili sana, hawaelewi. Ndio maana wako wanne ambao wako kwenye kikosi cha uharibifu. Mbinguni kuna majeshi, kuna kikosi cha uharibifu. Kikiingia mahali kushughulika, utajuta. Kimepangwa mpaka sasa hivi kipo tu, kimeshika pembe nne za dunia. Na Yohana anasema amekisikia kikilia. Hicho kikosi kina muda mrefu hakijapigana vita, kina usongo, kinatamani kupigana. Mpaka Yohana anasema alikisikia kikisema, tuachieni. Wakaambia hey, tulia, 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 mpaka tutakapoweka mihuri watumwa wa Mungu aliye hai, ili msije mkachanganya mafaili mkaua mpaka ambao hawastahili. Hivi tunavyoongea malaika wako bize, kikosi cha kuweka muhuri kinajitegemea, kinapiga muhuri tu, ili wale wanaoharibu wakija, maana wana usongo. Wamemuona shetani anavyotesa hii dunia, wana hasira. Kwa hiyo wakija wakiona huna alama wanakuacha. Wewe unaachwa. Kwa hiyo msione kama malaika eti wanajua sana hivi vitu. Nao kuna saa wanachanganya mafaili. Kwa hiyo malaika wakatua kwenye sifa, wakatua kwenye sifa. Sasa kuna malaika mmoja anaitwa malaika mkuu. Ukisoma habari zake kwenye vitabu vya manabii, huyo malaika ni hatari. Alishuka kwa Danieli, alishuka kwa Ezekieli, alishuka kwa Mariamu, akashuka kwa Zekaria. Huyo malaika anaitwa Gabrieli. Wenzetu Waislamu wanamwita Jibrili alayhi salam. Na Waislamu wanaelezea ukubwa wake katika hadithi za mtume mmoja wapo. Wanasema kutoka hapa, kama sijakosea hiyo idadi, nitarekebishwa na Waislamu wanaonitazama. Wanasema kutoka hapa katika mdomo wa Jibril mpaka kwenye koromeo ni mausiku 7. Yaani unatembea tu hujafika kwenye koromeo. Huyu ni Jibril huyo. Kuna hadithi moja nimeona juzi, siimalizia kuisoma, amepost dada mmoja anaitwa Nora, anapost sana mambo ya Kiislamu, anahubiri sana. Kuna hadithi nyingine nimeona juzi, sijaimalizia kuisoma. Anasema Jibrili alimuuliza Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, hivi kuna malaika mkubwa kunizidi? Akamwambia subiri nikuonyeshe, yupo mwingine. Sasa hiyo ningemalizia ningewahadithia leo. Kama tu Jibrili ni mkubwa kiasi hicho. Sasa unajua ukisoma hizi hadithi unaweza ukacheka, lakini angalia Danieli anasema alipokuja nilipomuona nikawa kama mfu. Hujanielewa? Yaani ile tu anamuona tu malaika hivi pa Danieli wewe. Napiga picha ya kibinadamu. Ni kana kwamba ukisimama chini ukijipima unajikuta umefika kwenye nusu ya kidole chake. Unaendelea kuangalia hivi anaishia wapi? Lazima uzimie. Huyu malaika akishuka huwa hatokei tokei. Anakuja mara chache kwa matukio maalum. Ndio sielewi wainjilisti na wachungaji na walimu wa dini wanaoomba, anakemea pepo, anasema yeye Mungu, huyo pepo ametusumbua sana, mtume Gabrieli baba. Wewe Gabrieli akija mtasimama hapa. Gabrieli akitua anakuja na vituko. Alitua kwa mzee Zekaria wakati anaendesha ibada, yuko ndani akashangaa huyo tu. Akamwambia Zekaria, nimekuletea habari, mke wako atashika mimba. Mzee akasema inawezekanaje wakati mimi ni mzee? Akaambiwa neno moja, mimi ni Gabrieli, kuanzia leo utakuwa bubu. Ndio maana Mariamu alipotokewa tu na Gabrieli, wewe nasema Gabrieli, na iwe Bwana kama ulivyosema.
Alishuka kwa Manoa, kwa mke wa Manoa kwa mara ya kwanza. Unakumbuka hiyo hadithi? Alipotua pale tukamwambia, we mama, utazaa mtoto atakuwa mnadhiri sio na nini. Mama akarudi akamsimulia mume wake. Mume akamwambia, we mama muongo, malaika kutokee. We muongo kabisa. Akasema muombe Mungu asio arudi. Akasema Mungu mrudishe yule mtu. Akarudi tena, mama yuko shambani. Akamwambia baki hapa hapa nikamuite mume wangu. Akasema mzee Manoa angejua ni Gabrieli asingetafuta kumuona. Akafunga safari, akasema yule mtu amekuja. Manoa akawahi, huyu. Napiga picha ya kibinadamu, mama mbele, Manoa nyuma. Akamwambia huyo mtu huyu hapa. Akamwambia wewe mtu ndio wewe uliyemtokea mke wangu. Akasema ndio. Mtoto akizaliwa tufanyeje? Malaika Gabrieli ana majibu. Akajibu akamwambia hivyo hivyo ndivyo mwambia. Kwa lugha nyingine sirudi. Hebu tuelezee kidogo. Akaeleza kidogo. Akamwambia basi naomba ukae hapa hapa nikakuletee chakula. Akamwambia hatuli sisi. Huwa malaika sisi hatufanye nini? Hatuli. Sema kaa tu nikakutengenezea. Haya. Wahi katengeneza. Akaenda akatengeneza supu na nyama. Akazileta pale. Akamwambia mwaga kwenye mwamba. Akamwaga. Ile malaika alikuja katika umbo la kibinadamu na ameshika fimbo. Biblia inasema akanyoosha mkono wake akashika ile nyama. Ikateketea saa ile ile. Akaingia kwenye moshi wa ule moto. Umenielewa lakini? Akatoweka. Msikie Manoa kelele alizopiga huko nyuma. Baada ya kuona hilo tukio. Anasema ole wetu sisi. Tumemwona Bwana tutakufa. Mkewe ndiye anamfariji, anamwambia kama angekuwa na mpango wa kutuua angetuua kitambo. Wakati Paulo na Sila wanaomba na kuimba, Gabrieli akakatiza, akasikia, akatua. Ile ametua, tusoma vizuri. Biblia inasema gereza likatikisika. Tikisika. Inatikisika katika staili ambayo wafungwa wote wakafunguliwa vifungo vyao vyote. Aliyewafungua ni nani? Hakuna anayejua. Na milango yote ikafunguka gereza ili watoroke. Wakati anatikisika, mtu anashangaa tu kamba zake zinakatika kwenye miguu, anashangaa zinakatika. Anashangaa na mlango uliofungwa na makomeo 10 yote yamefunguka, yako wazi. Mkuu wa gereza ile kushtuka, akaona wafungwa wote kama vile wamekimbia, akachukua kisu na ni kikali, anataka ajikate hapo hapo. Wakati ananyoosha, Paulo akamwona, akapiga kelele akisema, Bwana mkubwa, usijidhuru, tuko wote hapa. Sasa, usijidhuru. Nini kimetokea? Akamsimulia. Usiku ule Paulo akaoshwa mapigo yake, mkuu wa gereza akabatizwa. Katika usiku wa manane ambako umechoka katika ile shida yako, ukiwa katika sifa, usiku wa manane ukiwa hujui kinachoendelea, usiku wa manane wakati ndoa yako imetikisika huoni mbele, usiku wa manane wakati ada huna, usiku wa manane wakati una barua kufukuzwa kazi, usiku wa manane wakati ugonjwa umekukamata, usiku wa manane wakati daktari anakuambia huwezi kupona tena, usiku wa manane wakati vipimo vyote vimesema hutapona, hakuna majibu, katika usiku huu wa manane ndipo Gabrieli atashuka na atatikisa gereza ambalo umefungwa, na vifungo vyote vitaachia. Haleluya, vitatikisika na kuachia. Nasema usijidhuru. Mwisho akawa nifanyeje ndugu? Akasema ungama, tubu, ubatizwe. Pakafanyika mkutano wa usiku kwa usiku, wito ukaitwa usiku kwa usiku, ndume ikabatizwa usiku kwa usiku. Sasa nimalizie kukuambia hivi, usiku ule ndipo Paulo alitimiza kazi aliyoitwa. Haleluya. Utaniambia mchungaji kivipi? Namba moja, mkuu wa gereza amebatizwa. Namba mbili, wale wafungwa wakitoka watahubiri injili, hawatahubiri injili? Wewe acha mchezo wewe. Kila wanaokatiza na wafungwa wale watasikilizwa, maana mengine ni majambazi sugu. Limetoka pale limeacha wizi. Naambia jamani, sikilizeni. Kuna ndume mbili tumekutana nazo huko ndani. Zenyewe zikiimba na kuomba magereza yanatikisika. Rafiki yangu uliyeko hapo, Mimi sijui upo katika gereza gani. Inawezekana hata leo katika maombi haya ya kufunga na kuomba ndio wakati wa gereza lako kuachia. Mimi sijui, lakini waombe, mtakapohitimisha haya maombi muwe na kipindi cha sifa. Haleluya. Kipindi hiki mtakuwa tu mnaimba nyimbo za sifa. Kitabu chetu kimeweka vizuri pale. Imbeni nyimbo za sifa hata 2 3 kwa pamoja. Alafu kipindi hiki kitumieni kusoma zaburi za sifa. Zile zaburi ambazo zinasema mwimbieni Bwana kwa kuwa ni mwema, tangazeni matendo yake makuu. Dakika za kutosha ambazo huombi chochote. Acha habari ya kusema Mungu nisaidie kesho naenda interview. Achana na hiyo habari ya interview hapo. Mwambie Mungu ninakutukuza, maana pamoja na kwamba sina ajira, navaa nguo ile ile iko safi na mafuta yale yale, nanukia vile vile. Asante. Sio Baba Mungu wa mbinguni, tazama tena mafuta ya nazi Baba ndio yanayokuja tu sasa hivi. Acha ya mambo, acha. Sifu Mungu katikati ya changamoto. Haleluya, haleluya. Sijui unapitia gereza gani. Naongea na watu ambao wameomba maombi yote hawajaona majibu. Ndiye naongea na ninyi, naomba mnisikilize ninyi kidogo. Umeomba, umefunga na hakuna majibu. Nisikilize, badilisha staili ya kuomba, badilisha. Umeomba imetosha, umemlilia Mungu imetosha, acha. Ninakwambia hivi, acha. Sasa hivi usiombe tena, sifu. Acha hizo habari. Umeomba sana, tangu uombe sana ulipata nini? Hakuna. Badilisha mfumo. Paulo na Sila waliomba na nyimbo za sifa. Saa ya kuomba imeshapita, umeomba sana, ulisahau kipengele cha pili cha sifa. Sasa hivi kila ukipiga magoti, badala ya kumwambia Mungu nipe hiki, mshukuru Mungu kwa kile ambacho alishakupatia tayari. Hivi hakuna hata kitu kimoja cha kumsifia Mungu katika yote aliyokupa? Mbona kuna wenzako mlikuwa nao kwenye gari moja wamekufa, wewe uko hai? Hivi umekosa cha kumsifia Mungu wewe? Umekosa hata neno moja la kumsifia Mungu. Kazi yako tu ni kulalamika. Angalia vifungo vilivyo vikubwa namna hii. Nimekuja huku Makedonia ambako niliona katika ndoto kabisa kwamba umeniita, mbona nimeishia gerezani? Nataka nikuambie, kuna wakati mwingine Mungu anakupeleka gerezani si kwa sababu ni adhabu, ila ni kwa sababu anahitaji ukawafikie watu ambao hawawezi kufikiwa. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anakuingiza kwenye changamoto ili akutoe katika makucha ya shetani ambao huyajui wewe. Unaweza kusema Mungu mbona ananifanyia hivi? Hapana, anakuingiza mahali ili baya lipite wakati uko gerezani. Sijui naongea na watu au na binadamu. Uko gerezani kuna baya linapita huko. Napomalizia, mtoto wa mchungaji ambaye sasa hivi ni mchungaji wetu wa Iringa pale mjini, alikuwa na mama yake zoni mwa barabara. Akaja, sijui niite ni mjomba wa yule mtoto, lakini ni nadhani kaka wa yule mama. Akamwambia nataka leo niende na fulani nyumbani kwangu. Yule mama mchungaji akamwambia hapana, hapana, usiende naye. Yule akaza, usiende naye, mwache mtoto leo. Akasema sikiliza, leo ninamchukua mtoto. Akasema hapana, mwache. Akasema mbona unanikataza mimi nisiende na mtoto? Hasa ikawa ni ugomvi sasa. Kwani mtoto mimi sio ndugu yangu? Naenda na mtoto huyu. Ah, basi bwana mchukue. Mchungaji anasema akamchukua yule mtoto akaondoka naye. Ameondoka naye dakika 2 tu, wakati ameondoka, gari la mbao likafeli breki, likaenda pale pale nyumbani kwa pasta. Na wakati huo mke wa mchungaji alikuwa anashona tu hapo nje, ametoka kuingia ndani, sijui kufanya kitu gani, sikumbuki vizuri. Ile ametoka tu, yani anatembea hivi, anasikia kupu, anashtuka, gari liko jikoni. Sijui unanielewa? Umewahi kuona kichwa cha gari kwenye makande yako? Ndio breki imepigiwa.
Watu walioona wakati mtoto yuko pale na mama yake wakajua hiyo familia imeshapatwa na msiba. Kumbe mtoto amechukuliwa na mama mchungaji wakati anatembea kuingia ndani. Sikiliza, nimejifunza kwenye maisha yangu haya kuwa na nidhamu Mungu anaporuhusu kitu maishani kwangu, kwa sababu yeye ana hekima kuliko mimi. Kuna wakati utaandikiwa barua kuachishwa kazi ni kwa majungu, na mpaka utaachishwa kazi hujui kwa nini Mungu ameruhusu hilo litokee. Ninamfahamu mtu kabisa, muumini wa kanisa hili, aliyesimamishwa kazi kwa majungu. Wakati huo tume inamchunguza na akakaa bila kazi almost miaka miwili, hana cha kufanya, na ni mwinjilisti lakini mwenye nafasi ya juu serikalini, anaunga mkono kazi ya Mungu. Siku tumemfuata, tuko na Pastor Singo kwa ajili ya maombi, aliuliza maswali haya: Mungu amezikataa sadaka zangu mpaka nakumbwa na haya. Sikufanya kosa, nimesingiziwa, lakini nimesimamishwa kazi. Tukamwambia hivi, Mungu ana makusudi na wewe, funga mdomo wako, msifu Mungu. Haleluya. Unajua, baadaye anaandikiwa barua ya kurudishwa kazini na anapandishwa cheo. Sijui unanisikia vizuri. Huku nyuma pakatokea skendo kubwa ya ubadhirifu wa fedha, na watu wa idara ya kwake ndio walihusika, na wizi huu ulitokea wakati yeye amesimamishwa kazi. Sijui kama unanielewa vizuri, lakini kwa hiyo watu waliposikia ile department yake imekumbwa na skendo ya fedha, watu wakajua na yeye yumo. Ndipo ripoti inatoka inasema wakati huo alikuwa amesimama kazi kwa uchunguzi. Wewe huku umeshamlaani Mungu vya kutosha. Mungu atusaidie sana. Rafiki yangu, ikiwa uko hapa leo unasema, mchungaji, najua nipo kwenye mikatale, nimefungwa, nipo kwenye gereza, hata sijui natokaje, lakini leo nahitaji Bwana aingilie kati na namsifu na kumuinua. Ikiwa upo katikati yetu hapa na unasema, Bwana, ninakusifu, ingia katika gereza langu. Paulo na Sila hawakukutana na Bwana nje ya gereza, ila Bwana aliwafuata gerezani. Acha Bwana akufuate gerezani. Mimi sijui upo kwenye gereza gani, lakini kama una gereza lolote, naomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame mahali ulipo. Tunakwenda kufanya maombi maalum sasa. Nakwenda kuita wito. Wito maalum sana. Wito kwa mtu anasema, mchungaji, kwa kweli nipo kwenye gereza ambalo Bwana asipoingilia kati sijui natokaje. Na nakuomba upite hapa mbele endapo una gereza la ukweli zito, na hata mimi sitaki kulijua, maana haitanisaidia chochote, hainisaidii kitu, ila inakusaidia wewe. Unasema nahitaji Bwana aingilie kati, avunje hizi kamba, avunje vifungo hivi. Naomba usogee hapa mbele. Iko unahitaji Bwana aingilie kati, naomba usogee hapa mbele, tuombe pamoja. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wewe naye dhambi ilitia wa ali iondo. Sina.
Kitu chema, kitu chema kudai neema, hivi nitafu mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia ali. Naomba unisikilize kidogo tunapokwenda kuomba. Ninaongea na watu ambao majibu ya kawaida ya kibinadamu hayapo. Naongea na watu ambao wanamuuliza Mungu kwa nini. Mtumishi wa Mungu kama Paulo na Sila wamekwenda kuhubiri, wanasingiziwa kesi, alafu wanakamatwa, wanaenda gerezani. Hakuna wakati mgumu kama huo ambapo unamtumikia Mungu alafu kuna vitu vinakuja huko vitarajia. Ni wakati mgumu. Natamani tujifunze kumwachia Mungu aendeshe maisha yetu. Hata wakati mwingine akikuongoza katika magumu, acha kumlaumu, mwambie Bwana, fungua macho yangu niweze kuona. Wewe wimbo wako uwe huu tu, popote na Yesu naweza kwenda, popote na Yesu sina mashaka. Akiwapo Yesu ninaweza kwenda popote. Hivi mnajua kwa nini Yesu alivaa taji ya miiba siku ile? Ilikuwa sio urembo, ilikuwa ni matangazo kwamba hata katika miiba na michongoma nitawabebea mzigo. Yuko tayari kubeba. Fumba macho yako tunapo. Yesu, gereza lilitikisika kwa sababu ya nyimbo za sifa na maombi. Tumeomba tu tukasahau sifa. Tumenung'unika tukasahau kukuinua. Leo tunaungama kwako, tusamehe. Yesu, nakusihi kwa sababu leo tumekuja na njia mpya. Naamini magereza yataanza kutikisika na vifungo vitaachia leo. Kuna watu wapo katika magereza mbalimbali, waliopo kanisani humu, wanaotuangalia kwa njia ya mtandao. Leo kwa sababu ya siri hii magereza yanatikisika. Tunakuinua mfalme wa falme. Katikati ya hakuna Mungu kama wewe. Simba wa kabila la Yuda, uliyeshinda na utakaendelea kushinda. Hujawahi kushindwa vita. Kila vita ulioingilia ushindi ulipatikana. Ingilia vita katika maisha yetu. Ingilia vita katika familia zetu. Ingilia vita katika biashara zetu. Ingilia vita katika maofisi yetu. Ingilia vita katika elimu zetu. Ingilia vita katika ndoa. Ingilia vita, maana wewe ukiwemo ushindi ni hakika. Na kutukuza, maana hata sasa tunavyoomba namna hii, naona mama yule akifunguliwa ugonjwa wake, naona maumivu yakitoweka, naona uvimbe ukiyeyuka, naona hata virusi vikifa, hata bakteria wanahama, magonjwa yaliyoshindikana. Asante Yesu, maana hata yule ambaye anatutazama kwa njia ya mtandao anapokea uponyaji sasa. Asante Yesu. Naacha sekunde chache, kila mmoja akiwa amenyamaza kimya. Nguvu ya Mungu inaingia ndani yako sasa na vifungo vinakatika. Sikiliza jinsi uponyaji unavyoingia kwenye mwili wako sasa. Sikiliza tu. Sikiliza jinsi unavyofunguliwa. Pingili za mgongo zote zinawekwa vizuri sasa. Endelea kusikilizia nguvu ya Mungu. Kuna mtu kati yetu uliambiwa una shida ya pingili za mgongo zimesagika, na leo uko hapa. Nyoosha mkono wako mahali ulipo. Nyoosha mkono wako. Asante, asante. Nyoosha.
Mungu amesema sio wewe peke yako, mko kadhaa. Nyosha mkono. Uliambiwa pingili zina shida, nyosha mkono. Nyosha mkono. Mungu anapofunua kitu habahatishi, ana makusudi. Sasa mkono wako kwa umenyoka namna hiyo. Baba, wakiwa wamenyosha mikono yao namna hii, au wenye pingili za mgongo zenye shida, unganisha na mkono wako usioonekana. Naomba umeme wa mbinguni upite sasa hivi ili kurekebisha hizo pingili sasa hivi. Sikilizia umeme wa Mungu unapopita sasa. Ehe, namna hiyo. Sikia maumivu yanapotoweka sasa. Ehe, ninaona vizuri, ninaona vizuri kinachoendelea hapo kwenye mgongo wako. Shusha mkono wako. Asante Yesu. Endapo una uvimbe kwenye tumbo, shika tumbo lako sasa hivi. Kama una uvimbe kwenye tumbo, shikilia tumbo lako. Kwa jina la Yesu Kristo, uvimbe ukang'olewe na ukatupwe baharini na usiwepo tena. Sikiliza jinsi uvimbe unavyotoweka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Na nakuruhusu baada ya hapa ujikague. Asante Yesu. Baba, asante maana siku ya leo ya Sabato umeamua kuwatoa watu katika magereza. Asante Mfalme. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Kabla hamjaenda mbali, hapo hapo mlipo, wewe ambao ulikuwa una shida ya mgongo pingili, naomba ufanye mazoezi, fanya kile kitu ambacho ulikuwa huwezi kukifanya. Kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Ukiona umeweza kukifanya, nyosha mkono wako mahali ulipo na neno kwa ajili yako. Jaribu hata kama ni kufanya namna hii, unasema kuna kitu nikifanya nilikuwa nasikia maumivu. Fanya. Alafu niambie unasikiaje? Unasikiaje? Vizuri. Nyosha mkono wako watu wakuone. Wasije wakasema nimekuja na wewe. Asante. Unajisikiaje mzee wa kanisa? Haleluya. Sasa alikuwa anaumwa mzee sasa hivi hapa. Bwana amemfungua hapa hapa. Ndio. Mwingine mwenye ushuhuda huko, nyosha tu mkono wako useme, niambie mama yangu. Yameisha maumivu ya mgongo. Asante sana. Tuna mwingine mahala fulani unasema shetani lazima nimuingize kwenye aibu sasa hivi hapa. Nyosha tu mkono wako. Unasema alikuwa nasikia kitu tofauti, Mungu amenitendea. Nyosha mkono wako kama kuna mwingine huko. Ehe. Mishipa. Kuisha habari yake. Haleluya. Magereza amefunguka hajafunguka? Huyu Mungu aliyetenda hivi na atende katika biashara zako. Atende katika kazi zako. Na ukitendewa usijiinue wewe, msifie Mungu aliyekutendea. Wewe ambaye ulikuwa umetishiwa kule kazini, rudi kwa ujasiri mkubwa. Bwana yu pamoja nawe. Rafiki zangu, kabla hamjarudi, hayatendeki haya kwa sababu ya utakatifu wa mtu awaye yote, ni kwa sababu ya nguvu ya Yesu Kristo. Bwana awabariki sana.